Lakini jambo la tano katika kumtii mume ni kutoingiza mtu yoyote ndani ya nyumba bila ruhusa yake. Kutoingiza mtu yoyote ndani ya nyumba ya mumeo bila ruhusa yake. Anataka mtu kuja nyumbani kwako, lazima mumeo ajue kwamba kuna rafiki yangu leo anakuja nyumbani. Imetokea amekuja bila taarifa, akifika mfahamishe kwamba amekuja mtu fulani ndani ya nyumba. Sio nyumba inakuwa nyumba holela tu, anaingia mtu yoyote muda wowote anaojisikia. Na hili tunajifunza katika kisa cha Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatima siku moja alimsikia mumewe alipokuwa msikitini, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimsifu mke wa Bilali bin Rabah radhiallahu anhu, kwamba mke wa Bilali ni miongoni mwa wanawake wa wapi? Wa peponi. Fatima akawa anatamani kujua kwamba huyu mwenzetu mke wa Bilali ana jema gani kubwa analolifanya mpaka anabashiriwa kuwa ni mtu wa wapi? Ni mtu wa peponi. Fatima akaomba ruhusa kwa mumewe kwenda nyumbani kwa mke wa Bilali ili akajifunze kutoka kwake. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wenzetu wema waliotangulia. Wakimuona mwenzake ana jambo jema alilomzidi, anataka na yeye akajifunze kutoka kwa mwenzie juu ya jema hilo. Sio unamuonea wivu wa kijinga. Kwa hiyo Fatima akaenda mpaka nyumbani kwa mke wa nani? Kwa mke wa Bilali. Akafika akabisha hodi. Mke wa Bilali akamfungulia mlango, lakini akamwambia, mimi hujaniambia kwamba leo utakuja, hujanitumia salamu. Kwa hiyo mume wangu sijamwambia kama leo nitakuwa na ugeni wako. Kwa hiyo subiri nitake idhini kwanza kutoka kwake, lakini hayupo, ametoka. Fatima akamwambia, basi mimi narudi, nitakuja nini? Nitakuja kesho. Kwa atakaporejea mumeo muombe idhini, alafu kesho mimi nitakuja. Fatima akarudi na wala hakuona vibaya kwamba nimefika hadi kwake alafu hakuniruhusu kuingia wapi? Nyumbani kwake. Kwa nini? Sababu anafahamu taratibu na sheria. Kesho Fatima akarudi tena nyumbani kwa nani? Kwa Bilali. Lakini kesho akarudi na wanaye Hassan na Hussein. Alipofika mke wa Bilali akamwambia, nimeshaomba ruhusa ya wewe kuja, lakini hukunambia kama utakuja na watoto. Kwa mimi niliomba ruhusa yako wewe tu, sikuomba ruhusa ya watu watatu. Akamwambia, kwa itabidi uingie wewe, watoto uache nje wacheze. Akasema, hawa watoto wangu mimi hawa, jinsi walivyokuwa watundu nitawakuta nje nikirudi. Kwa Fatima akarudi tena kwa mara ya pili, akamwambia, sasa kesho uniombee ruhusa nitakavyokuja vyovyote vile uniruhusu. Bilali alipokuja akaambiwa Fatima alikuja tena, lakini alikuja na watoto, alafu akarudi akasikitika sana na akamwambia mkewe, kwa nini umefanya hivyo kwa kipenzi chetu na kipenzi cha mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Fatima akija vyovyote atakavyokuja ana ruhusa ya kuingia ndani ya nini? Ndani ya nyumba hii. Kwa siku ya tatu ndiyo Fatima akafanikiwa kuingia katika nyumba ya nani? Katika nyumba ya Bilal. Leo hii mtu aje nyumbani kwako alafu mwambie subiri kwanza niongee na nani? Na mume wangu. Kuna simu siku hizi? Sio niongee na mume wangu nimwambie kwamba umekuja, haji tena kwako. Au unasema uongo? Atasema nini? Anaringa, anajidai, ana majivuno, anajifanya yeye ndo ana mume kuliko watu wengine. Huyo mume kwio wanavyojisemea watu wa siku hizi, si ndio eh? Na atakupelekea salamu kwa watu wote kwamba fulani anaringa, ana majivuno na mumewe. Lakini hapana, hili ni jambo la nini? Ni jambo la kisheria.
Mume ni kiongozi ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Lolote linaloendelea ndani ya nyumba yake ni lazima afahamishwe. Lakini katika hili kuna exception ya ndugu. Asiji mama yake kaja au mama yako kaja, unamwacha nje. Unasema subiri kwanza mwanao nimpigie simu, afu simu haipatikani. Hapana. Jamani, ndugu hawana kizuizi. Amekuja mama, amekuja baba, amekuja kaka, amekuja dada, amekuja shangazi, amekuja mjomba, amekuja bibi. Hao ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya familia. Lakini watu ambao si katika ndugu, basi usiruhusu kuingia ndani ya nyumba bila ruhusa ya mume. Lakini kuna wanawake wamekuwa watovu wa adabu zaidi. Sio tu ndani ya nyumba, anaingiza mtu mpaka chumbani. Chumba anacholala na nani? Na mumewe. Yaani shoga amekuja moja kwa moja mpaka chumbani unakolala na mumeo. Huo ni utovu wa adabu. Chumba jamani cha wanandoa kinapaswa kuheshimiwe. Hakiingizwi watu kiholela. Mtu anaingia kwenye hicho chumba kwa dharura tena kubwa. Lakini sio watu kiholela tu wanakuja nyumbani kwako moja kwa moja mpaka chumbani. Story mnakwenda kupigia wapi? Mnakwenda kupigia chumbani kwako unakolala na mumeo. Huo ni utovu wa nini? Ni utovu wa adabu. Na ni kinyume kabisa ya mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu.